Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear.
Na mimi naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We disappear. We are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere.
Mambo
Poa, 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 Mkashchi.
Mkashchi, Mkamburi Chigogo.
Yes, that's the name.
You better say that. You better drop that name properly.
Ah, hiyo ni ya mafanzo wako tafadhali, eh? Sisi tulifagiliana kutoka mbali, yani tulifuata huo mtaro jamani.
Sasa ni ya mafans vipi na ni jina langu hilo?
Mimi nakuelewa kama Mkashchi. Haya, Mkamburi Chigogo jamani.
Mkashi. Yeah, has never been me.
Da, taka kulia.
Mkashi, what's that?
It's my favorite nickname in the world. Niambie.
Hey, salama.
Habari za masiku?
Nzuri, za kwako?
Ehe. Alhamdulillah, alhamdulillah, unavyoniona. Hebu ngoja kwanza.
Again, another banger. Hii ulinunua wapi?
Nakwambia nitakupeleka maskani. Sitaki kuiposti kule TikTok kwa sababu hidden gems, hidden gems. Kila mtu ashaanza kununua sweta na inunua 50, watu wanakuja kuinunua 500.
Kila mtu ana unhide.
Jamani, itakuwaje?
Kweli, kweli, nzuri.
Hii nitakupeleka mimi mwenyewe personal.
Nzuri, nzuri, nzuri sana.
Nzuri. Iko warm, iko very warm.
It looks very, yani it looks like your aesthetic. That's what I mean. Yes.
Oh, na zako unajua nazijuaga.
Si ukipata mbili tatu nyakua.
Huyu mtu lakini ngoja, apart from black na white, na mostly yule mtu huwa ana kama navy blue, beige, ushaelewa rangi kama hizo.
Hamna zingine. Okay, beige is fine. Beige iko sawa.
Iko sawa?
Beige iko sawa.
Najuaga vitu vyako, unapenda ile inaitwa crew neck. Ile iko round hapa, ehe.
Crewneck ni ile ya round. Alafu oversize. Washaelewa.
Bas.
Bas, nzuri. Kama umenielewa poa.
Haya, niambie.
Tunapiga darubini ama tunaingia straight kwenye mada?
Tunaingia kwa straight. Darubini mimi mwenyewe. Niangalieni hapa mkitosheka. Ngoja mkitosheka. Darubini ndio hii.
Aya.
Alafu ngoja darubini ni hii.
Nzuri, nzuri, nzuri. Inakaa kama ilikuwa inavaliwa na Muethiopia.
Kwenda zako mchezi.
Muethiopia fulani hivi.
Hebu ngoja nitengeze guu jamani, nishachoka.
Kwa hiyo ndo tunaekelea mijiguu hapa juu ya sofa. Hebu usinikanyage mie na hilo jiguu lako.
Unajua uzee unaingilia. Haya sawa. Haya, tuingie kwenye mada ya leo.
Haya, kwenye mada ya leo, by the way, to follow kwenye platform zetu zote za social media. Tunapatikana ni Swahili Dishes Podcast pale Instagram ukitaka kusikiza Spotify. Kama unatusikiza na unataka kuwatch video, then YouTube, all channels ni Swahili Dishes Podcast.
Dishes Podcast.
Na leo tunachokizungumzia ni uongo. Yani I can say like maybe 6 or top 5 common lies women tell. Hii najua wadada wote huko nje wanaona sasa tunawasopoa siri zao.
Mbona nataka kutoboa siri jamani, shosti?
Ninajua tu kwanza pia wewe mmoja wao, lakini kidogo tu tusaidie wakaka, tuwasaidie wakaka wajuaje sisi kidogo tumewashinda ujanja.
Kwani utapewa nini? Umepewa hela ya kusopoa, umepewa hela.
Sijapewa hela lakini najua atanijengea sanamu. Halo, upo?
Haya.
Watasema tumuinulie sanamu. Tuiweke pale katikati Kinondoni. Bas, ndo nataka hicho kisanamu.
Haya basi. Haya.
Haya, mimi nianze.
Wewe anza na yako.
Haya, pengine ndo hii moja.
Kwa sababu endelea, tutajua.
You never know. First most common lie women tell. Na nanukuu kwa Kiingereza, baby, nimekam. It is ukisikia mkaka anakuuliza,
Kwanza anauliza kwa nini?
wanaulizaga kawaida kuconfirm kama amefanya kazi mbaya.
Mimi sijawahi kuulizwa. Mimi ukijaribu kuniuliza najua kazi yenyewe hujui.
Oh, wakaka wako hawakuulizangi ati, oh baby, do you like that?
Ananiuliza kama nani?
Baby, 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 have you come?
Kwanza nafanya hivi.
You mean you don't get
Unasikia jikono.
Stop lying. You don't get that question?
No, I've never bwana.
Nobody asks you.
Please, these people know what they are doing.
Oh.
Si watoto wadogo.
All right, so anyway, si wao.
Sawa. Lakini nimesikia watu huuliza.
Story si wao. It's not them, it's you. Have you ever lied to someone kwamba ehe, yani hata mwenyewe ukajidanganya nafsi kwamba nimefika kileleni, lakini akilini mwako unajua.
Uongo, sifanyagi hiyo. Kwa nini nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa jamani? Unajua review ni review. Wewe ukioda kitu pale online kifike kwako, uko mbio mtandaoni umeandika andika.
Sema mimi nilikuwa nataka hivi, kimeletwa hivi, staki, hawa watu wajui biashara. Na yule mwanaume pale unamdanganya na hutosheki. Uongo, mimi sijafanya hiyo. Sipendi kufanya kitu kama review.
So in all the sessions you have been banged, Faiza, you mean to tell us you have come in every session?
Not that I have come, but if I have not, I will let you know that you did a poor job.
Uh-huh. You are lying.
Siwezi kudanganya.
You have not.
I'm very, oh, listen.
Faiza, I die.
Mimi ni mtu wa, listen, listen. Ngoja sikiza, mimi ni mtu wa honesty is the policy.
Uh-huh. Okay.
It was the best policy. Usinidanganye, afadhali uniambie ukweli.
Imagine. Imagine, yani sikuamini kabisa. Yani sijui kwa nini.
Kwanza nakupea rate card mwanangu, out of 10 leo umefika 5.5. Nakupa rating. 5 star rating, 8 point na haijafika 10 kwa sababu sitaki ufure kichwa.
Yani sijui kwa nini. Basi, okay, basi it means hujapatana na mtu ukampenda ukamhurumia. Maanake ile kudanganya huwa inatokana na unahurumia.
Ah, siwezi kukuhurumia. My needs as a woman come first. Umesikia?
Uh-huh.
Nikikudanganya leo alafu virudie kesho, kesho kutwa, mimi ndo nitaumia mimi. Ushasikia?
Yeah, I don't, I mean, imagine I don't agree.
Mimi sijadanganya. You've lied to people, to someone you really liked, lakini.
Yani sijui. Yes, I have lied because someone I really liked, na si hakuniuliza, lakini mimi mwenyewe sikumwambia that it was bad. Yani nilinyamaza tu, but kwa akili yangu I was like, I've done a better job.
Oh, you've had better experiences.
I have done a better job.
Oh, so rating yako unajipa mwenyewe.
Yani mimi mwenyewe nikijirate, yani nasema tu
Nguvu yote wewe ndio imetumika. Yaani wewe ndio umetumia nguvu hapo kwenye.
Okay, lakini okay, minus wewe. Do you agree that that is one of the common lies women tell all the time?
Yeah. Women tell. Si ati nimesikia ati vile umeniuliza, nimesikia kutoka wanawake wengi sana. Huwa wanadanganya. Alafu sasa wanakuja wananungunika huko kwenye ma group chat kwa yule mkaka.
Wanadanganya kwamba wamekuja, sema show mbaya kweli, lakini inabidi tu mwenyewe udanganye kwamba show ilikuwa nzuri baby.
Ya nini nikudanganye? Ya nini nikudanganye? Hata kama sitakwambia face to face, nitatuma jibonge la text baadaye.
Uta make sure umefuatilia na message.
Nikwambie na next time ukija, tafadhali make sure you are on your usije hapa kama una stress, usije hapa kama wewe ni mgonjwa, usije hapa kama vidili vyako vimeharibika huko.
On your best.
Usiniletee stress.
What if it's none of that? Hajui, yani yuko sawa lakini no, yuko tu sawa lakini hajui vile ambavyo wewe unataka ku.
Ama ana shida ya Atakosaje kujua? Si mimi nakwambia I tell them. So that you know, ukija uje umejitayarisha, umejikurupusha mwenyewe uko ready.
Kuna mtu yeye anajitahidi lakini
Haifiki.
haifiki, na ukimwangalia unasema it's not worth breaking your heart over.
Sawa, si ndio nakwambia hata niki
It's really not evil.
no, we don't do that over here.
That's why we lie.
Mimi, I pride myself in being a very honest woman.
Okay.
Kama haya, number 2 is I have some, yani niko na mtu.
Haya.
Ile umekatiwa na mtu, mtu amekuja amekukatia, yani anatia anakutumia maua, amefanya hivi, amepigia matext sijui nini nini, nakwambia yeye kaka, kama uko tayari kuwa namba 2 sawa.
Okay.
Mimi nina That is the biggest lie.
Una mtu. Na sasa hivi uko single.
Saa hiyo ni, yeah, saa hiyo hata sitaki hata upuzi, lakini maua nachukua, machokleti nakula, madina naenda, madeti nafanya, lakini baada ya hapo nakwambia mkaka, mimi nina mtu bwana.
Na mtu naona.
Naona umejaribu sana. Sasa hapo ndo naweza danga, lakini si pale kwenye nini.
Unaweza kudanganya. Kwenye mechi no.
The number one lie mimi yangu ni nina mtu.
All right. Haya. Another lie I feel iko very common kwa wanawake. Sina pesa. Yani, tell me a woman who will sit and proudly admit, mwanzo mbele ya mwanaume, proudly admit eti nina hela. Na kama unafanyaga hivyo, unaambia mkaka nina hela.
Siwezi kuambia hivyo.
Wewe unakaa kusema wewe, unakaa kuwa independent uanze kujisopoa ati oh, I have my own money.
Kama hata kama ni independent wewe ndio kama sikutaki. Ushasikia? Kama sikutaki I will obviously tell you that so that you leave me alone.
Kama unamtaka.
Kama namtaka I will let you figure it out for yourself that I have money, but sitakwambia mimi nina pesa. Wewe mwenyewe angalia niko hivi na hivi na hivi, huyu yuakaa kama ana pesa, lakini mimi nijitoe hapo sacrificing myself niseme ati yo mimi wajua sitaki hizo pesa zako hata zinisaidii. Nataka mapenzi tu. Lakini mimi nina hela, hela nini? Hata kukununulia wewe nitakununulia. Siwezi kumwambia.
Huna pesa.
Sina hela.
Sina hela. So hiyo it is a very common. Hata saa zile mtu Mwanamume anajua wewe umekula chama. Bado utarudi. Hata tulilelewa, mimi nafikiri tulilelewa hivyo. Uswahilini kule. Msemo ni ule ule, sina pesa, sina pesa, sina pesa. It's bad kama on your money, lakini hakuna siku utamsikia, especially mwanamke wa Kiswahili amejitokeza na akasema wazi ati yani leo na hela.
Hakuna
Haijawahi kutokea hicho kitu, hakijawahi kutokea. Hata unajua mwanamke amekula chama na wewe mwenyewe kama mwanaume unajua nitamuitisha hela nipe. Kwambia sina kitu.
Kweli.
Alafu kesho ukija amewekeza bonge la fridge. Ukija ameenda ametengeza kitanda chake.
Hata ujue ametukaza wewe mwenyewe una hivyo vitu.
Wewe useme una hela wewe. Wewe useme una hela wewe. Lakini ukiingia nyumba mansion fully furnished, lakini sina hela.
Haya, kuna nyingine, back to ile point ya kwanza.
Kwa mechi.
Kwa mechi, you are the best I've ever had.
Huko kuongopea.
Kwa sababu kuna ile utamchocha mtu yani mpaka jioni yeye ndio.
Yeye ndo emperor
Alafu anachukua ile review anapeleka anaisambaza sana, anaijaribu kwa wengine. Sasa hapo ndo ushampotea. Lakini wengi wao mimi najua wamedanganywa kwa sababu review haiwezi kuwa the same na kila mtu bwana.
Wamedanganywa.
Hata kama unajulikana wewe kazi yako kukusambaza na kupanda mbegu kila mahali, it's not your. Kuna kitu yule mwanamke yuwataka ama yuwapata kutoka kwako, sasa ile yuwaitumia kama bas, anajua kula na kipofu.
Kitu cha kukupa ego.
Ushasikia?
Najua kula kipofu, usimshike mkono. Usimshike mkono. Okay.
Ehe.
Okay, another lie ambayo wanawake wanapenda sana kusema ni okay, hii sasa sijui kama nitaicategorize kama uongo ama it's a truth, but then again a lie. Especially kwenye zile circles ambazo utapata watu wanakatana mapanga kichini chini. So oh babe, ahan, sijui nini. Yaani mnaitana majina mazuri mazuri.
Kumbe.
Alafu kumbe behind closed doors you're like,
Si eu.
the hell, udemu ni bo. Lakini sasa mkikutana sasa ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Aki babe, umenini nani? Nani, nani, which I think it is very fake and I hate it. Mimi huwa sipendi hivyo vitu.
Wao udhani ni fake? Si wao wanapendana ukweli, wakipigana wanajua wanapigana kwa sababu wanapendana zaidi.
Uongo. Uongo.
Ah, Mkamburi bwana.
Uongo. Oh, umeshaikuwa kwa group hizo ambazo girls have a lot of fake love towards each other?
Ila kuitana ngoja.
Sizungumzia ti mwanamume, mimi nazungumzia dem na dem.
Oh, ehe. Oh, si mwanaume.
Kwamba mimi na not mwanaume. Hii sasa ni wasichana, girls versus girls.
Ah, oh, ehe.
So mimi najua kwamba fulani hampendi Faiza, lakini ukimuona babe,
Kwanza ikiwa bebe nyingi.
ukisikia hizo babe, babe, bebu, bebu.
Ujue. Ujue wewe kuna mahali ile grupu, kuna group nyingine kando haujaekwa.
There's a WhatsApp after the WhatsApp.
Yes. Group A na group B.
Wanakutambua kama karanga kule. Lakini mkipatana basi ni common lies, mnapakana mafuta kwa mgongo wa chupa.
Ya, ni ukweli.
Alafu ukitoka pale sasa ni sema,
Hata hiyo kwa hiyo ya marafiki mimi na nyingine.
Faiza West.
Ati babe umependeza. Saa hiyo umebeat ngoja.
Umepiga. Umeclap hivi.
Wigi labda hiyo siku ulisema ujaribu wigi la rangi tofauti tofauti, yani rainbow wig. Ukasema upige ma outfit, yani ukae kama Nicki Minaj. Alafu unaenda pale kwenye mmekutana na marafiki, alafu ama uposti pale chini. Ah, si watakupaka mwanangu. Watakupamba na kukupaka yani mpaka uone.
Wakupamba.
Alafu sasa kwa group B ya WhatsApp, ambia, kwanza inapigwa screenshot inapelekwa pale.
Sambazwa kule.
Ambia, angalia huyu naye, angalia shosti wenu.
Angalia huyu.
Angalia mafulani huyu vile
Besto, besto. Umemwona besto?
amevaa nini huyu?
That is true. Haya, another common lie I think girls tell all the time. No, ilikuwa ni wewe ama ni mimi?
Ah, ni mimi ndo nimemaliza. Sema.
Umemaliza. Aya, another common lie that girls tell all the time, kuambia wale wakaka. Hakuna siku na nafikiria ukishaanza kureason kama mwanaume, then this lies come automatically to you.
Ehe. Ehe.
Kwamba ni wewe tu ndo, it is only you. Na sahi sizungumzi watu wako kwenye ndoa mimi. I'm talking about people who are in single women of a particular age, umefika miaka fulani, unamwambia kwamba tu it is only you naongea naye, siongei na mtu mwingine.
Ehe. Oh, ehe. Kumbe uko biashara.
Ewa!
WhatsApp business.
Ewa, wa, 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 wa. Deti unazigeuza hivi, ukitoka hii unaingia ile, ukitoka ile unaingia ile, ukitoka ile unaingia ile, lakini yeye kwenye akili yake umefanya kana kwamba ionekane yani
Ehe. Ehe. Yours.
sina options zingine, wewe ndo mwanzo tena mwisho. Ile iko very, na tena wewe kama mkaka kumgundua yule mdada ati hivyo ndo vitu anafanya, hutawahi unless mwenyewe aje ajifanye nini, ajisopoe.
Oh, ajisopoe, hutawahi kujua.
Lakini bila kujisopoa hutawahi kujua.
Mwanamke anajua kuweka siri. Wacha nisikudanganye. Mwanamke anajua kuweka siri. Mimi nina nyingine siku hizi
Imenoga.
imenoga kabisa. Another lie that wanawake huwa wanapenda huyu mtoto ni wako. Saa hiyo mdada alikuwa amepiga mahesabu, ilikuwa last month, last month but one, yaonekana ni kama wewe ndo ama anatafuta yule ambaye yuweza kuangalia mtoto. Yani mtu ambaye ni father material, yeye anaweza qualify.
Baba anaweza kuqualify
Kumbe umedanga.
nothing.
Ukisikia mtoto ni wa mamake huwa haimaanishi ati yo kwa sababu amemlea ama nini. Ni mama yake kwa sababu ile ndio yuwajua baba ni na.
Baba ni nani? Ni kweli hapo, ni kweli.
Ehe, ni kweli. Sina inanoga siku hizi.
That's a common lie. Si siku hizi tu, hata kutoka kitambo walikuwa wanavifanya hivyo vitu.
Ehe. Ni kweli.
Unaambia kwamba mimi unajua ile ushaona ile emoji ya SpongeBob, you're like confusion in the air and you're like the best candidate ndo atalea huyu mtoto, na wewe kama mwanamume you can't contest.
Ama yafanana nani? Ehe. Ehe. Ah, ni kweli.
Sema tu poa,
Usipofanya DNA utalea mwanangu.
utalea
Ile siku unahitaji figo ndio utajua ule mtoto.
huyu bado sio wako. Haya, another common lie ambayo wanawake, mimi zangu sasa zinaenda zikiisha, that women tell all the time, na wanakuwaga wakijua.
Eh?
Mwanamke atakuitisha hela, tuseme amekwambia kwamba kuna dharura fulani.
Ehe.
Kitu cha kwanza, pengine hata ile dharura haipo, lakini amejua nikikufuata Faiza na nikwambie wewe kama mwanamume, nikikufuata nikwambie angalia, nataka niende ninunue nini, nataka ninunue maybe makeup, hata kupa ile hela of course yule kaka.
Ehe. Ehe.
So wewe unajua kuna mbinu nyingine I have to use ndo nimkoboe ile hela.
Mkoboe. Ehe.
So pengine utatumia kijidude tu useme sijui kuna dharura gani, emergency imetokea.
Emergency ntokea. Ehe.
Mkaka akikupa ile hela, diversion.
Eh.
Lakini kusema ati tu hivi hivi waziwazi kwamba nilikuwa nataka hela niende, pengine nataka nisafiri na marafiki zangu tuende hapa na hapa, kama mtu wako si wa kukupatia hizo hela, itabidi udanganye.
Eh. Hata utadanganya. Ah, ni kweli.
Get something fake, imaginary, ambao unajua this is the soft spot ya huyu mtu, na nikimwambia
Eh. Ehe. Ama mamangu ni mgonjwa. Kwanza vitu kama hivi.
iko hivi, atakurushia hiyo hela haraka tena sana. Wale ambao wana watoto, unasikia sijui mtoto sijui amefanyika nini, kama unaweza kuninini, kama ni mkaka mwenye huruma anakupa hela.
Ehe. Anakupatia hela.
Ehe.
Haya, hapo hapo kwa hela kuna kijiuongo wa wanawake huwa wanasema, especially kama ndio mumeanza kudate, especially wanawake wa siku hizi. Mimi nitakupenda bila pesa hata kama huna chochote.
Bila hela. Nani bado anasema? Sasa mimi hapo ndo huwa siko. Hapo ndo mimi huwa siko.
Ujue number one, Ana mark time, akipata mtu mwingine anakuhepa. Number two, ana plan B.
Na
Kuna mtu anampatia na kuna kitu wewe unampa ambaye hapati kule kwengi.
kwambia nampa hela. Kule. Ni kweli.
Ba.
Ni kweli.
Sasa mimi lakini hapo sipatikani. Mimi unaona vile wewe kwa mechi wewe unapeana, mimi yani direct.
Upatikani? Tamwambia ukweli kama una hela.
Una hela basi utafanya nini?
Kweli.
Sina muda. Mimi sina muda.
Hakuna, hauna proof yoyote ya kuwa weza kuniangalia mimi kwenye mahusiano. Hata tutaoana vipi jamani?
Yani
Wewe mwenyewe una plan, si kwa ubaya, eh?
Mimi nilishasemaga
Wewe jiseti alafu nitafute.
una hela unapumua unanisinya. Yani aya.
Siniambie utatoroka.
Yani unasikia ukipumua tu unanisinya. Sasa unapumua nini? Kwa mfano unapumua nini na una hela? Sasa hapo mimi siwezi ati sijui niwe ati sijui mkarimu, oh, sijui, oh baby I can love you without my
Sikuachi. Kufa kuzikana. Hakuna hiyo.
I'd rather fake coming.
Nimekataa.
Tafuta hela unipe hizo hela zitafanya zitanisisimua.
Tapiga nduru.
Nitapiga nduru lakini bila hela sipo.
Ah, hiyo yangu ya mwisho hiyo.
Alafu tumemaliza. So lakini ziko nyingi tu, ziko nyingi tu. Kama pia wewe ni mdada pale na unajua some common lies that women tell all the time. Wewe tuambie pale kwenye comment section. Alafu pia tufuatilie kwenye mtandao yetu ya kijamii ni Swahili Dishes Podcast across board.
Swahili Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi na tunasema vibe kama lote.
Na mimi ni Faiza. Kama lote.